Habari mabibi na mabwana, habari za saizi, habari za jioni. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tunajiandaa na mitikasi mbalimbali ya kutafuta riziki, lakini pia tunajiandaa kubwa zaidi, tunajiandaa na mechi yetu ya itayofanyika hapo Benjamin Mkapa siku ya kesho. Kwa maana kwamba kuna mchezo wa Simba Sports Club versus Al Masry ambao utaofanyika Benjamin William Mkapa katika kombe la CAF Confederation Cup. Nia na madhumuni ya kuja kwenu, kwanza cha kwanza nawaomba washabiki na wanachama waendelee na wadau wa mpira waendelee kukata tiketi kwa wingi, kwa maana kwamba bado tupo nyuma, lakini hatupo nyuma sana, kwa sababu leo tiketi zilikuwa zinakwenda sana yani zilikuwa zinakwenda kasi, design kama zilikuwa zinakwenda kasi kama mbio za Elia Mpanzu. Lakini tunawaomba waendelee kukata tiketi kwa wingi, kwa sababu huu mchezo ni mchezo wa maamuzi na ni mchezo ambao unatuhitaji sisi wana Simba, sisi wadau, ili kwenda kukamilisha azma yetu ya kuingia nusu fainali baada ya kukaa takriban ya muda mrefu sana bila kuingia nusu fainali, takriban miaka 30. Kwa hiyo huu mchezo unatuhitaji sana. Kikosi kipo vizuri. Hamasa, bila shaka hamasa leo ndio imefungwa rasmi, kwa maana kwamba silaha yoyote ambayo unayojua hii ni ya kumwangamiza Mwarabu, silaha ya uwanjani, kwa maana kwamba mshabiki ni mtu mchezaji wa 12 kushangilia, pia kukata tiketi. Sio unakata tiketi tu, lakini unashangilia kwa hali na mali, yani unashangilia kwa sauti ya juu zaidi, ili kumpelekea pressure Mwarabu tuweze kumchanganya na kuweza kumfunga. Kikubwa Simba Sports Club sisi hatuhitaji mambo mengi sana hapana. Tunahitaji kufuzu, si kushinda tu, tunahitaji kufuzu, kwa maana kwamba unaweza ukashinda huu mchezo na usifuzu. Ni kama watu wa mtaani wanapokuambia unaweza ukaoga usiende mjini. Sasa kwa hiyo sisi hatutaki habari hiyo kwamba tunataka tuoge na mjini twende. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni hicho. Lakini tunasema main content, madhumuni makubwa muhimu ambayo nimewaita leo wadau waandishi wa habari, nina vitu kama viwili. Yes. Kitu cha kwanza ni kuna wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wameona kwamba na mimi nataka kuwa historia ya mchezo huu wa kuipeleka Simba yangu nusu fainali. Kwa maana kwamba nitawapeleka vipi nusu fainali? Na maana wametoa tunasema moral support and material support, nguvu kubwa, ari, kwa maana kwamba wamejitolea nguvu yao kwa ajili ya washabiki na wanachama na wadau kwenda Benjamin William Mkapa. Kwa maana hiyo nikimaanisha kwamba kuna wadau takriban wadau watatu wanne wamejitokeza kwa ajili ya kutoa tiketi na kugawa tiketi kwa watu wenye uhitaji, yani wenye uhitaji na huu mchezo. Na kwa maana kwamba mtu ambaye anaweza akaipokea hii tiketi ni yule ambaye ana uwezo wa kwenda uwanjani na kushangilia kwa ari na mali ili tupate kitu ambacho tunachostahili, ambacho tulichokusudia, kwa maana kuvuka kwenda nusu fainali. Kwa maana kwamba tuna wadau takribani watatu wanne. Kuna mdau mmoja ambaye amejitokeza kwa ajili ya kutoa tiketi. Ni kwamba kuna wadau mbalimbali kama nimesema, kuna tiketi hapa baadhi ninazo, lakini kuna zingine ambazo bado zingine zinakuja, kwa sababu katika kuchukua zile tiketi ilikuwa ni ukichukua tiketi moja utakuta kuna foleni kubwa sana. Kwa hiyo ina maana unachukua tiketi chache, ina maana unasubiri watu wengine wakate tiketi, unafata na wewe pia unasubiri na wenzako. Kwa hiyo hizi ni tiketi baadhi, hapa nina tiketi takriban kama tiketi 50 na kwa hiyo zingine zinakuja za wadau mbalimbali, tutawapa utaratibu jinsi gani ya kupata. Kwa hiyo ni hivyo.
Mdau wa kwanza anaitwa Salim Saidi Kinongo kwa almaarufu ni tunasema ni MD, Managing Director wa Kino Phones TZ, ambaye kazi yake zaidi ni kuuza simu ambazo anauza simu za iPhone pamoja na Samsung, lakini pia ana huduma ya kukopesha simu, kwa maana kwamba vipato vyetu tunavijua jinsi ambavyo vilivyo. Kuna mtu anaweza kawa hana hela, lakini kuna wakati kuna mfumo wa kudunduliza. Kwa hiyo hawa Kino Phones TZ wanapatikana Makumbusho pale basi stand, kuna gorofa linaitwa, kuna jengo linaitwa The Game Plaza. Ukienda pale utawakuta. Wanapatikana kwa namba 0758 53 43 91. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji simu za iPhone na Samsung brand new, ukitaka brand new na pia ukitaka used but clean, waone hawa ili uweze kujipatia simu yako. Lakini pia kuna huduma ya nini? Ya kukopa. Ukitaka kukopa, ukitaka simu kwa njia ya mkopo, basi waone hawa, karibuni sana. Kwa hiyo hawa pia wamesema hapana, Simba yetu inacheza, kwa hiyo na mimi binafsi nataka niingize mkono wangu kwa ajili ya kuchangia tiketi kadhaa. Kwa hiyo hawa Kino Phones TZ wametuchangia takriban tiketi 15, kwa maana kwamba tutatoa utaratibu na utaratibu ambao tunaotoa, wewe ingia DM yangu niambie, nitumie namba yako au nitakutumia namba yangu ujipatie tiketi yako, lakini uwe ni mtu wa kwenda uwanjani na si kwenda tu, na pia kushangilia. Lakini wadau wa pili ambao wametushika mkono kwa ajili ya hili tukio, kuna mkurugenzi mmoja anaitwa Zahra Michuzi. Huyu Zahra Michuzi alikuwa mkurugenzi wa Geita, akahamishwa akaenda Ifakara mji, lakini sasa hivi amehamishwa, sasa hivi yuko Meatu. Yuko Meatu, wilaya ya Meatu, ndo mkurugenzi huko. Kwa hiyo yeye kama mpenda soka, nadhani mnaona hata Tabora United ikiwa inacheza, unaona mara kwa mara anaongozana na Christina Mwigala, kwa sababu ni mtu ambaye anayependa michezo na pia ni mkazi wa Tabora, kwa sababu ni mtu ambaye anayependa michezo lakini pia anapenda Tabora, ni mtu wa kwao Tabora, anapenda Tabora yake, anakuwa anazunguka huku na huku kufata timu yake. Kwa hiyo yeye ni mdau ambaye anasema uzalendo kwanza, kwa maana kwamba na yeye amechangia tiketi kwa ajili ya mchezo huu. Yeye Zahra Michuzi amechangia tiketi 30. Kachangia tiketi 30 kwa maana kwamba aliona tangazo langu akanipigia simu akasema nimeona kwa kushtukiza, ila mimi nitachangia hicho tiketi 30. Kwa maana kwamba ningempa taarifa mapema angekuwa na uwezo wa kuchangia zaidi na zaidi. Kwa hiyo hao ni wadau wa pili. Lakini wadau wa tatu na wa mwisho ni balozi wa Tanzania ambaye anaishi nchini Misri. Yani ni balozi wa Misri ambaye yupo Tanzania, kwa maana kwamba ni Meja Jenerali Masanzo. Huyu balozi kipindi timu imeenda Misri, na mimi nilikuwa ni mtu nilipata bahati ya kwenda huko. Alitupokea vema sana, alitupokea vizuri mno. Kwa hiyo alitupokea kuanzia airport, alikuja airport, akaja hotelini tulipofikia, lakini pia akaandaa utaratibu mzuri, akaandaa basi na aka coordinate watu wote wanaoishi Misri ambao wanaotokea Tanzania waende uwanja wa Suez Stadium, wakaenda na mazingira yakawa mazuri sana, na kuna viashiria ambavyo vilikuwa vinatokea, kulikuwa kama kuna rabsha za hapa na hapa, balozi alijitahidi kuzimaliza na akasolve matatizo yote. Tunamshukuru sana yeye. Nilipowasiliana naye akasema tiketi yeye atatoa, na alikuwa kwenye kikao, aliniambia leo alikuwa na ratiba ndefu sana, alikuwa na mheshimiwa katibu mkuu huko Misri, walikuwa na kikao cha mambo ya Kimbale. Kwa hiyo akanambia nikitulia Utanambia nikutumie tiketi ngapi ambao unahitaji. Amesema atatuma. Kwa hiyo kwa hapa nina wadau watatu ambao wawili ambao tayari tiketi zao ambazo ninazo zipo hapa, lakini mmoja ambaye ni balozi wa Misri huko, Meja Jenerali Masanzo amenambia kwamba muda wowote anapumzika akitulia ni mcheki, nikishamcheki atatoa utaratibu mzima wa tiketi, kwa maana kwamba na yeye pia ni mzalendo namba moja. Kwa hiyo taarifa fupi ni hivyo, lakini pia kuna mdau mwingine ambaye ameona kwamba hapana, Simba inacheza Tanzania, mimi kama mwanasoka, mimi kama mzalendo siwezi nikaacha hivi hivi. Kwa hiyo inabidi na mimi nifanye nini? Nijiunge na hili swala la tiketi. Kwa hiyo kikubwa zaidi nimkaribishe ndugu yangu kampuni hii ya Datam, kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa viwanja. Kwa hiyo kikubwa zaidi atakuja kuzungumza mwenyewe. Kwa hiyo watu kama wanaotaka viwanja sijui wanataka kudunduliza, kikubwa zaidi anakuja mwenyewe, msikilize kwa makini, atawahadisia kwa kirefu zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi ni hayo. Kwa hiyo nikukaribishe sana, karibu sana ndugu yangu.
Isitoshe, kampuni ya Datam imeweza kuchangia, tumeweza kuchangia tiketi au kadi. Tumetoa tiketi 50 ambazo tutazitoa kwa mzee wa Saluti ambaye yeye atahusika nazo kwa ajili ya kuweza kuwafikishia wale wapenzi ambao wana upenzi wa kweli kweli wa kesho kwenda uwanjani. Kwa ni kusihi tu Mtanzania unayenifuatilia, unayeona, jitokeze kwa wingi kesho mapema kabisa, nenda uwanjani, twende tuishangilie Simba yetu. Naamini kesho tutatokea uwanjani. Na mimi kama mkurugenzi wa Datam, kesho mapema niko uwanjani pamoja na vijana wangu. Hii tunavuka. Yaani mabao mawili si kitu. Simba kesho tutavuka. Hamasa ambayo tuko nayo, morali walionao wachezaji pamoja na mashabiki, hii tunavuka. Kwa mabao yetu pale ni kuanzia 3 na kuendelea kwenye mchezo wa kesho. Kwa Simba tunatoboa kwa kesho.